Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahihi indaka farij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radd al-qada bal nas'aluka al-lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa mara nyingine, kwa wiki nyingine kuweza kutuafikia tukakutana mahali kama hapa. Lengo na shabaha ni kuisimamisha swala ya Ijumaa, tukimuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala tutakabalia amali zetu, atusamehe madhambi yetu, azistiri aibu zetu, atukidhie haja zetu, atufungulie milango ya kheri na atufungie milango ya shari. Wenye makazi Mwenyezi Mungu abarikie katika makazi yao, na ambao hawana makazi Mwenyezi Mungu apatie makazi ya kheri. Walioana Mwenyezi Mungu apatie masikizano, na ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu apatie wake wa kheri, na ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu apatie ume wa kheri. Wenye watoto Mwenyezi Mungu awahifadhie watoto wao, awaongoze katika njia ya haki, na ambao hawana watoto Mwenyezi Mungu awaruzuku watoto wa kheri. Wagonjwa wetu Mwenyezi Mungu apate shifa, walioko hospitalini, walioko majumbani, walioko safarini, tulioko hapa Mwenyezi Mungu apate dawa maradhi yao. Awarahamu maiti zetu, ajalie makaburi yao ni rawdhatun min riyadil janna, awamiminie nuru katika makaburi yao na awahifadhi na adhabu ya kaburi. Na sisi aturuzuku husnul khatima inda al-maut, aturuzuku shahadatan inda al-maut, aturuzuku maghfiratan ba'da al-maut, atujalie maneno yetu ya mwisho ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, alaiha nahya wa alaiha namutu alaiha nub'athu insha Allah ta'ala min al-aminin. Maashar muslimin, katika utendakazi wa Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kufadhilisha nyakati tofauti tofauti, sehemu tofauti tofauti, masiku tofauti tofauti, watu tofauti tofauti. Na hii ni katika utendekazi wake wa Mola Subhanahu wa Ta'ala na katika fadhila zake kwa wanadamu. Utakuta kuwa kuna nyakati ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezifadhilisha na amezitukuza kuliko nyakati zingine. Mathalan, utapata kuwa nyakati za usiku, thuluthul akhir, thuluthi ya mwisho ya usiku, ni wakati bora kuliko thuluthi ya mwanzo. Utakuta katika siku kuwa nyakati za asubuhi za alfajiri ni bora kuliko nyakati za jioni au nyakati za mchana. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefadhilisha sehemu, ukapata kuwa Baladul Haram, Masjidul Haram ni mtukufu zaidi kuliko msikiti mwingine au sehemu nyingine yoyote. Vile vile katika miezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukuza miezi tofauti tofauti, kukawa ndani yake kuna ashhurul hurum, miezi mitakatifu minne ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyafadhilisha. Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake kwa ummati Muhammad akaufadhilisha mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa sababu ya kuwakirimu umma kama huu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akiuita shahru ummati, mwezi wa umma wangu, kwa namna Mola Subhanahu wa Ta'ala alivyofanya wepesi na sahali na rahisi watu kupata thawabu, watu kupata rahma, watu kupata maghfira katika mwezi huu wa Ramadhani. Rehma zilizoko katika miezi mingine huwezi kuzilinganisha na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maghfira yanayopatikana katika mwezi wa Ramadhani huwezi kuyafananisha na maghfira katika miezi mingine. Na hii ni kwa sababu ya sikitiko lake Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa ummati Muhammad, akatukirimu kutupatia mwezi huu wa Ramadhani. Tukijua hilo, tutaweza sisi kufanya bidii zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ili tupate zile baraka na rahma na maghfira ambayo yapatikana katika mwezi wa Ramadhani, haswa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kuwa as-sawmu li wa ana ajzi bi, saumu ni yangu mimi na yeye ndio yuwajua namna atakavyoilipa ile saumu. Sasa tumwangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma zake na masikitiko yake, baada kutuambia kuwa hisabu ni yake na yeye ndio yuwajua thawabu za mwenye kufunga, hakuna mwingine aweza kulipa isipokuwa ni yeye. Tumwangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwaweza nini? Kwa sababu hizi amali zingine zote ukifanya 1 kwa 10 ila 700, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika saum hakuspecify thawabu za mwenye kufunga. Ametupatia open check, yeye ndio yuwajua atatulipa vipi. Kwa hivyo lazima tuwe na maandalizi mazuri kuweza kupata hizi fadhila katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haswa twataka vitu viwili tuvifanyie bidii katika haya masiku yaliyobakia, takriban masiku 12 hivi 13. Tumetoka katika nisfi Shaaban. Nisfi Shaaban tukapata mafunzo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaghfiru li jamii khalqihi, yuwasamehe madhambi ya viumbe vyake wote isipokuwa sampuli mbili za watu, mushrik wa mushahin, mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mushahin, mwenye vifundo na chuki na wanadamu wenzake. Sampuli hizi mbili zatupatia sisi darsa ya kuwa Tufanye ikhlas katika kumwabudu Mwenyezi Mungu, tutengeze mahusiano yetu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kila tunachokifanya iwe ni lillahi ta'ala, hatufanyi rian kwa ria, hatufanyi kufurahisha viumbe vingine, wala hatuabudu viumbe vingine, wala hatuwashirikishi viumbe vingine katika ibada kama hii. Kwa hivyo yatupatia sisi fundisho la kuwa ibada zetu na muamala wetu na Mola Subhanahu wa Ta'ala tuutengeze zaidi uwe lillahi Ta'ala. Pili, mushahin, mtu mwenye chuki na mtu mwenye vifundo. Yatupatia darsa ya sisi kutengeza muamala wetu baina yetu sisi wanadamu. Bila shaka maadamu sisi ni social beings, ni viumbe, lazima tuishi katika mujtama, hatuna budi isipokuwa tutakosana hapa na pale. Lakini mbora wetu ni yule ambaye atafanya haraka kusuluhisha suitafahumu yoyote, atafanya haraka kupatana na mwenzake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema haifai kwa Muislamu kumgura ndugu yake Muislamu zaidi ya siku tatu. Ikiwa una utesi wowote basi isipite siku tatu, fanyeni haraka. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akatufundisha namna ya kuzizuia hasira zetu pale tunapokuwa na ghadhab, tumekasirishwa, tumekasirika. Akatuambia ikiwa umesimama basi keti, ikiwa umeketi simama, ikiwa huna udhu kashike udhu, ili kushukisha zile hamasa na hasira. Kwa hivyo nisfi Shaabani yatufundisha kuwa tutengeze muamala wetu na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na tutengeze muamala wetu na wanadamu wenzetu. Na ndiyo madrasa kubwa katika Ramadhani, kwa sababu yatupatia preparation kuingia katika Ramadhani, kwa sababu Ramadhani ni shahrul ibada, ni mwezi wa ibada. Yataka kuwa tuko prepared. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, ni mwezi ambao ndani yake Al-Quran al-Karim umeteremshwa. Kwa hivyo yatupasa sisi tukithirishe kusoma Qurani. Ndani yake kuna qiyamul layl. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akasema, man qama Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mwenye kusimama Ramadhani hali ya kuwa na imani na kuwa na matarajio, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe madhambi yake. Na hizi ni darsa ambazo twazipata katika mwezi huu wa Shaaban. Yataka tutengeze muamala wetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mwezi ambao ukifanya faradhi si kama faradhi ya nje ya Ramadhani. Ukifanya sunna ni kama umefanya faradhi. Yatupatia himma na hamasa tuweze kujiboresha katika ibada zetu. Vile vile ni shahrul muasat, ni mwezi wa kukunduana. Utasaidia vipi jamaa zako, Marafiki zako, jirani wako, jirani yako, ikiwa wewe muna shahna, muna chuki baina yenu. Ndio ikawa kuanzia Shaaban huku tuambiwa sisi tupatane, tuondoe zile chuki, tuondoe vifundo. Kama mtu umemkosea, nenda kamwombe msamaha. Ni kwa sababu huku Ramadhani kuna opportunity kubwa ya wewe kuweza kupata thawabu kwa kusaidia wenzako. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam asema, man fatara saiman, mwenye kumfuturisha mwenye kufunga, basi atapata ujira wa yule aliyofunga pasi na yeye kupunguziwa kitu chochote. Kwenda kumfuturisha yule aliyefunga ni thawabu kubwa, wapata thawabu za saumu yake kamili. Lakini utamfuturisha vipi mtu ikiwa bado moyo wake hauko safi? Kwa hivyo lazima tuzitengeze hizi nyoyo zetu. Masiku yamebakia machache. Ikiwa tumekosana, basi tupatilize fursa ya kupatana. Ikiwa ni ndugu yako, ikiwa ni rafiki yako, ikiwa ni jirani yako, lazima tufanye sulhu. Watu wapatane kabla ya Ramadhani kuingia. Tutengeze ibada zetu, swala zetu kuanzia sahihi. Tuhakikishe kuwa swala zetu as-salawatul khamsa, swala zetu tano twaziswali kwa wakati wake. Tukiingia Ramadhani iwe tuko tayari kuzisimamisha zile swala. Haina haja wewe kufunga huku huswali. Nguzo ya pili waiwacha, waenda kushika nguzo nyingine, na swala ndo kila kitu. Kwa hivyo tuhimizane katika swala. Tukiingia katika Ramadhani, zile almaktuba swala tano tulizofaradhishiwa twaziswali sawa sawa. Tujitahidini kufanya na sunna, swala za sunna, qablia, baadia, witri usiku, qiyamul layl, ili tukiingia Ramadhani tarawih tuko sawa sawa. Lilasafi shadid ni kuwa siku za mwanzo, zamani ilikuwa at least half month mpaka tarehe 15, tarehe 20 tarawih ziko sawa. Lakini siku hizi hata ifiki Ramadhani ya tano swafu zimepungua, wamebakia maratibu tu na wazee. Lakini sisi wengine wote mabarobaro, watoto tuko nje kule. Ni kwa sababu hatuna preparation nzuri. Yatuchokesha, tushaingia katika Ramadhani, imefika siku mbili siku tatu tushachoka. Especially sasa hii kuna na joto. Ukishapiga futari lako, kapiga na uji wako, uona uzito sasa. Utakwenda siku mbili siku tatu, mara ushapotea. Kwa hivyo tujitahidini. Ikiwa hujui mswahafu wako uko wapi, utafute sasa, uanze kusoma, ili na wewe ikifika Ramadhani angalau na khitma umehitimisha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akihitimisha Qur'ani kila mwaka, yeye na Sayyidina Jibril alayhi salam. Jibril alikuwa akija akimteremkia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakisomeshana Qur'ani katika Ramadhani na wakihitimisha kila Mwaka, isipokuwa mwaka wa mwisho wakafanya khitma mbili. Ni aibu kwetu sisi Waislamu ikiwa hata khitma moja hatupati katika Ramadhani. Ni shahrul Quran, ni mwezi wa Quran. Maulama wakifanya ahzab, wakihitimisha, utamsikia huyu amehitimisha 60, huyu 30, huyu ni hivi. Ukiangalia darasa nyingi za Ramadhan ni tafsirul Quran. Kwa nini? Ni kwa sababu ni mwezi wa Quran, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi Quran. Na ulama wetu wakatuwekea darasa za tafsirul Quran ili tupate kuelewa na kuifahamu al-Quran al-Karim. Mwezi wa Ramadhani si mwezi wa anasa, ni mwezi ambao mtana wake ni mtukufu na usiku wake ni mtukufu zaidi. Hatuwezi kuwa sisi mchana tutakuwa ni watu wa kujizuia na anasa na shahwa, kisha ikifika usiku ndio wa kwanza tumeshika bendera kufuata hawa za nafsi zetu. Na hii nakusudia haya mafanfare ambayo yako katika mwezi wa Ramadhani. Leo lilasafi shadid, kuanzia tarehe 1 Ramadhani mwandamo ya kwanza mpaka 30, mabarabara yetu yamejaa kuanzia magharibi mpaka saa 6 za usiku. Mix them, gather them, wanaume kwa wanawake, kwa jina la slash. Slash hii imeleta hasara kubwa kwetu sisi, na hatujui kuwa ni hasara kwetu sisi, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ndiye aliyesema, na kusema wenyewe ni maapizo, bauda man adraka Ramadhan wa lam yughfar lah, yuko mbali na rehma za Mwenyezi Mungu mtu ataupata mwezi wa Ramadhani na asisamehewe madhambi yake. Kef sasa wewe yale madhambi wayatafuta haswa. Akisema maneno haya miaka 1500 nyuma ni maswahaba watupu, lakini impact yake twaiona sasa kuwa kuna possibility ya Waislamu watapata Ramadhani na hawatosamehewa madhambi yao, kwa sababu katika ibada hawako, hujui wameswali magharibi au hawakuswali magharibi, ishai hujui wameswali ishai hawakuswali ishai, wako mabarabarani kule wauza. Hatusemi kwa biashara ni haramu Ramadhani, lakini namna ya watu wanavyopoteza opportunity zao na wakati wao kufanya ibada katika Ramadhani kwa ajili ya zile biashara na kwa ajili ya zile anasa na starehe. Kukapatikana watu wametangamana waume na wanawake sehemu moja, na wengi wao ni Waislamu, na wanawake wengine wakawa wametoka na makeup na mapambo, na wengine kasiatun, hawajajistiri vizuri, na katikati yake ikapatikana mabarobaro wa Kiislamu wenda huku wakirudi huku. Ni hasara kubwa maasha muslimin, kuwa mujtamaa wetu tutakuwa katika hali hii. Na mashekhe wamejaribu kusema mara kadhaa, lakini ni jambo ambalo lapuuziwa, na tukifanya mchezo kila mwaka utakavyokuwa waendelea, miaka yanavyoendelea, haya mambo yatazidi. Zamani ilikuwa watu Wakifanya shopping kumi la mwisho. Sahihi kuanzia mwanzo wa Ramadhani watu wafanya shopping mpaka mwisho, kwa sababu ya siku moja, siku ya Eid. Wauliza wafanya shopping gani? Ni watu waenda huku wakirudi huku. Imekuwa kama meeting zone, mahali pa watu kukutana. Lakini ulul amri wako wapi? Wanaosimamia hawa vijana na hawa mabanati? Sisi ambao twajiita ni wanaume, tuko wapi katika kadhia hii? Katika kujua mabanati wetu wako wapi? Katika kujua vijana wetu wako wapi? Ni swala ambalo lazima tuliangalie katika mujtamaa. Twamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie katika masiku yaliyobakia katika mwezi wa Shaaban, na atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wal afwa minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.